Nasi hapa katika taarifa zetu za Undugu Matukio tumekuandalia mengi, lakini mwanzo kama kawaida ni yaliyomo.
Rais Ruto akamilisha ziara yake eneo la Gusii huku akitangaza kuwa serikali itawapa wanafunzi barua zingine za mwaliko wa vyuo vikuu.
The letters that you received from universities indicating the cost of the course your child was going to attend to, those letters are misleading. We are going to instruct the universities to issue new letters from today that will indicate how much a parent is supposed to pay and not the cost of the course of their child.
Kamati ya maseneta wote sasa kusikiza na kuamua hatma ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza.
And pursuant to Standing Order 82, to report to the Senate within 10 days of its appointment on whether or not it finds the particulars of the allegations against the governor to have been substantiated. Will as many as of that opinion say aye? Aye. Will as many as of the contrary opinion say nay? Nay. The nays have it.
Kaunti ya Machakos yazindua mpango wa huduma kwa vijana kuwasaidia waliokosa ajira na kuzama katika uraibu wa mihadarati.
Mtanikubalia kwanza hata ile cohort kwanza ya Machakos Youth Service nichukue hawa vijana wetu wako na shida. Allow me to save these ones that we are having a problem with.
Na katika Undugu na Kilimo tunaangazia kwa undani upanzi wa miche iliyopandikizwa aina ya citrus.
Hapo ndo utaenda uchague ile mti yako yenye iko haina magonjwa na haina wadudu, ukate hapo scions zako, ukuje ugraft. Katika harakati za kugraft utakuja ugraft, alafu after another 21 days mti yako itakuwa imeshika.
Mimi nafahamika kama Zablon Macharia, kaa kitako tukupashe yote kiundani, na nitakuwa naye Caroline Nyambura kwenye upande wa pili. Niruhusu nianze na haya. Rais William Ruto ametangaza kuwa wanafunzi wanaojiunga na vyuo vikuu watapokea barua zingine jipya za mwaliko na kutupilia mbali barua za awali walizokuwa wamepokea. Tangazo hili, kulingana na Rais Ruto, lilitokana na kuwa barua za awali za mwaliko zilijumuisha gharama kamili ya elimu, ila siyo pesa ambazo mwanafunzi angehitajika kulipa. Mchanganyiko huu umeibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya, wakati ambao wazazi wengi wanaendelea kulalama kutokana na wanachosema ni ongezeko la karo katika vyuo vikuu, hasa baada ya ujio wa mfumo wa elimu. Taarifa ile nilikuandalia hapo awali.
Mfumo mpya wa elimu wa vyuo vikuu unapoendelea kukabiliwa na pingamizi nyingi, hasa kutoka kwa wazazi wakisema utaongeza gharama ya elimu ya vyuo vikuu. Rais William Ruto ametangaza kuwa serikali itaongeza mgao wa elimu wa vyuo vikuu kutoka bilioni 45 hadi bilioni 82. Tangazo hili linajia wakati ambao Wizara ya Elimu inakodolewa macho na ukosefu wa takriban shilingi bilioni 48 na ambazo zinahitajika kugharamia elimu ya wanafunzi wanaojiunga na vyuo vikuu katika mwaka huu wa kifedha.
And I want to assure parents that we will make sure that no child in Kenya remains out of higher education because of the ability of their parent. That we have changed the delivery model because we have increased the money available for funding for our higher education. We have increased the money from 45 billion to 82 billion.
Serikali aidha imetupilia mbali barua za mwaliko ambazo wanafunzi walipokea za kujiunga na vyuo vikuu. Rais akisema barua zile zilikuwa zinajumuisha gharama ya kozi kwa ujumla ambayo mwanafunzi angehitajika kulipa na kuwa barua watakazopokea zitajumuisha pesa ambazo mwanafunzi anapaswa kulipa.
I want to tell all parents in Kenya, the letters that you received from universities Indicating the cost of the course your child was going to attend to. Those letters are misleading. We are going to instruct the universities to issue new letters from today that will indicate how much a parent is supposed to pay and not the cost of the course of their child.
Kitendawili hichi cha gharama ya elimu ya vyuo vikuu pamoja na mfumo huu mpya unaonekana kuendelea kuibua hisia nyingi hasa katika Wizara ya Elimu. Wiki jana, katibu wa Wizara ya Elimu ya Juu Beatrice Inyangala alilalama kuwa wanafunzi hawapatiani ujumbe sahihi kuhusu mapato ya wazazi wao. Mfumo huu mpya unapendekeza kuwa mwanafunzi atapokea ufadhili kutoka kwa serikali kulingana na kiwango cha mapato cha mzazi.
Our children are declaring that we are earning between 5,000 to 30,000 shillings. No student is indicating that their parents even earn 100,000 shillings.
Una mwanya wa kulonga nami 0782705705 ndo rafa ile ambayo unapaswa kutuma hapo, nami nitakuwa nasoma ujumbe wako moja baada ya mwingine. Sasa niruhusu nielekee katika kaunti ya Meru na ambapo hoja kumbandua gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza itaanza kujadiliwa katika kikao cha kamati ya maseneta wote siku ya Jumatatu na Jumanne wiki ijayo. Hii ni baada ya maseneta leo hii kupiga kura dhidi ya pendekezo la kubuni kamati maalum ya maseneta 11 kusikiza sababu zilizopelekea bunge la kaunti ya Meru kumbandua gavana Mwangaza. Hii ni mara ya tatu gavana huyo kubanduliwa afisini na bunge hilo la Meru.
On Thursday, the 8th of August 2024, the Meru County Assembly approved a motion to remove from office by impeachment Honorable Kawira Mwangaza, the Governor of Meru County. And further, whereas by a letter reference MCA stroke res stroke volume 4 stroke 79, dated the 9th of August 2024, and received in the office of the Speaker of the Senate on Friday, 9th of August 2024, the Speaker of the Meru County Assembly informed the Speaker of the Senate of the approval of the motion by the County Assembly and further forwarded to the Speaker of the Senate documents in evidence of the proceedings of the Assembly. And whereas pursuant to Section 33(3)(b) of the County Governance Act and Standing Order 81B of the Senate, the Senate by resolution may appoint a special committee comprising 11 of its members to investigate the matter. Now therefore, pursuant to Section 33(3)(b) of the County Governments Act and Standing Order 81B, the Senate resolves to establish a special committee comprising the following senators to investigate the proposed removal from office of the Governor of Meru County and pursuant to Standing Order 82 to report to the Senate within 10 days of its appointment on whether or not it finds the particulars of the allegations against the governor to have been substantiated. Will as many as of that opinion say aye? Aye. Will as many as of the contrary opinion say nay? Nay. The nays have it.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amewataka mawaziri wapya walioteuliwa kumuunga mkono Rais William Ruto, akisisitiza kuwa sasa wanafaa kumsaidia Rais William Ruto kuwaunganisha Wakenya pamoja. Gachagua vile vile alikuwa mwepesi kuwaonya mawaziri hao walioapishwa hivi majuzi kutojihusisha na ufisadi kwa vyovyote vile, akisema atakayepatikana katika sakata ya ufisadi ataubeba msalaba wake mwenyewe. Naibu wa Rais amezungumza hayo alipofunga rasmi warsha ya kuwapa mawaziri wale mafunzo kuhusu utendakazi jijini Nairobi. Victor Kayanda na taarifa hiyo.
Si huyu kiongozi si ndio tulimchagua? Si tuliamuka mapema? Si amekuja kurudisha mkono? Pigeni makofi.
Hatua ya Rais William Ruto kuwateua baadhi ya viongozi wa upinzani katika baraza la mawaziri linapoendelea kuwagawanya viongozi serikalini na katika muungano wa upinzani.
Naibu Rais Rigathi Gachagua anawataka mawaziri waliochaguliwa kuonyesha uaminifu wa hali ya juu kwa Rais Ruto, akisisitiza kuwa uaminifu huo ni swala ambalo halina mjadala.
You are now soldiers in the army that has only one general. You are now also bound by the collective principle of collective responsibility, and no matter your personal views on a matter, once it is directed by the president or resolved by cabinet, your duty is to jealously, fiercely, and firmly defend it.
Gachagua ambaye amezungumza alipofunga rasmi warsha ya siku mbili iliyonuia kuwapa mawaziri hao mafunzo kuhusu utendakazi, amewaonya dhidi ya kujihusisha na ufisadi, akishikilia kuwa atakayepatikana atakabiliwa kwa mujibu wa sheria bila yeye au rais kuingilia kati.
You have been taken through the expectations of your roles, the macroeconomic context in which we find ourselves, and the corruption pitfalls that you must avoid to guard against what the EACC describes as a cause for sleepless nights.
Tamko la Gachagua linajiri wakati ambapo Rais Ruto amekuwa akizuru maeneo tofauti nchini akitetea hatua yake ya kubuni serikali ya muungano.
Ndio mimi nimejuzi nimesema wacha nitengeneze serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Nikasema wacha Wakenya wote waje tufanye kazi pamoja. Mimi nawashukuru viongozi, mimi nawashukuru vyama ambayo wamekubali tufanye kazi hiyo kwa pamoja.
Kuhusu maandamano yaliyoshuhudiwa nchini, naibu rais amewahimiza mawaziri hao kuhakikisha wanazingatia masuala yaliyoibuliwa, huku akiwataka kuonyesha uongozi bora, akisema la sivyo rais hata sita kuwaondoa mamlakani.
I keep on saying that let us use the hen mentality in this administration. The hen lays a very small egg and immediately after laying it gets on top of a house and makes noise for the next 4 hours for everybody to know that an egg has been laid. Whatever little you do in your ministry, tupigie debe.
Wakati huo huo, Gachagua amewataka kuongoza kwa mujibu wa katiba, akiwatahadharisha dhidi ya kutoa maoni ya kibinafsi kwa kuwa sasa usemi wao utachukuliwa kuwa sera ya serikali. Victor Kayanda, Undugu TV.
Baadhi ya viongozi wa kisiasa kutoka eneo la Mlima Kenya wamewataka viongozi waliochaguliwa katika serikali kujiepusha na siasa na badala yake kuzingatia kuwahudumia Wakenya. Viongozi hao wamekashifu viongozi wenzao waliokuwa wanapanga njama ya kujaribu kumng'oa mamlakani naibu wa rais Rigathi Gachagua, huku wakiwashutumu viongozi wanaoendeleza siasa za urithi badala ya kuzingatia maendeleo. James Mwangi anaarifu.
Wakati mpango wa kumwondoa naibu wa rais Rigathi Gachagua mamlakani unapoendelea, baadhi ya viongozi wa kisiasa kutoka eneo hilo la mashariki ya mlima wa Kenya wametoa maoni yao, huku wakikashifu mpango huo wakisema kwamba naibu wa rais anapingwa kwa kuunga mkono mpango wa ugavi wa mapato ya taifa kwa kuambatana na mtu mmoja kura moja shilingi moja iliyoleta upinzani kutoka kwa baadhi ya viongozi wa eneo hilo.
Sisi watu wa mlima hatulali, let them do it. Hebu wanjaribu, na wakijaribu tutawaambia Gachagua apanduki, aendi popote. Sasa wakati huu Gachagua kama naibu wa rais ameona ukweli, na ndiyo akasema hata yeye ameungana na ile tunasema one man one vote one shilling. Sasa kusema one man one vote one shilling, sababu ni mambo ambayo yalikuwa upande huu wetu wa Mlima Kenya, wengi wakamuonea mbaya, na ndiyo sababu akasema watamuondoa.
Viongozi hao aidha wameendelea kumuunga mkono naibu wa rais wakisema kuwa alichaguliwa pamoja na rais wa sasa na ana haki ya kufanya kazi katika nafasi hiyo, huku wakiongeza kuwa rais na naibu wake wanafaa kupewa nafasi ya kufanya kazi na kuleta mabadiliko nchini.
Naibu wa rais walichaguliwa pamoja na rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo yeye ni naibu rais wa Jamhuri ya Kenya. Jambo la pili, niwakumbushe kwamba wale ambao ninaona wako na hiyo shinda na yeye ni wale wabunge ambao wametoka hapa Mount Kenya Region. Juzi aliwaambia wasikize ground.
Sijui kama wanapotaka kuongea hiyo maneno ama kujaribu kufanya haya maneno yenye wanasema, tayari wao wenyewe wameingia kwa ground wakachunguza wakajua watu wanataka kitu gani. My friend, if you must fight somebody, try another one. Wachana na naibu wa rais. Wafanye kazi wakiwa na rais wa jamhuri ndio tuweze kuona maendeleo. We realize development in the next 3 years.
Hata hivyo, kulingana na mchambuzi wa kisiasa Kirigacha Moniki, naibu wa rais hafai kushiriki katika siasa za urithi, badala yake anapaswa kumsaidia rais kufikia malengo yake kwa Wakenya. Alionyesha kuunga mkono mpango wa kujaribu kumng'oa naibu wa rais mamlakani iwapo naibu huyo ataendelea kuleta mgawanyiko katika eneo la Mlima Kenya na nchini kwa ujumla.
Deputy President in his second year, he has started succession politics. And who loses? It is us that lose. And therefore, from here in Mount Kenya East, we are saying the impeachment of Deputy President is all right with us. Kama ataendelea kuhubiri division within our region, in our country, let him be impeached.
James Mwangi, Undugu TV.
15 zimekatika, hizo ni dakika baada ya saa 2, wakati mzuri wangu kuchukua pumziko fupi, lakini kabla ya hapo niweze kuangazia hapo wawili watatu kwa ajili ya muda. Hizi ni Arafa Collins Rotich na Kibet Rotich wanatazama Undugu wakiwa upande wa Kangundo Central pamoja na babake Peter Cherotich, anasema tunasikika vizuri kwa wazi. Nikiwa mimi naitwa Pastor Sami, anatazama kutoka upande wa Muthiru akiwa upande wa Mwea. Mwingine tunani Ann Mwongeli kutoka kanisa takatifu la ABC Ngamba Makueni. News zinafikia vema, nashukuru sana. Nagotea battalion ya ABC Ngamba na Evangelist Musimi. Nazama kidogo, nikiibuka ndakuwa nakupasha mengine kutoka kaunti ya Machakos. Usicheze mbali.
Wanasema kuwa elimu ndio ufunguo wa maisha.
I run to school just because of education. Education is the key to success.
Kiu cha elimu kimewalazimu wadau kujitokeza kuimarisha sekta hiyo.
Nataka nihakikishe ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata masomo.
Masomo wapewe. Ni kwa nini? Tunataka kuinua maisha na tunataka kuempower especially the youth. Wawe empowered with skills.
There will be no child who will lack school.
Lakini je, hatma ya wataalamu hawa wanaofuzu ni ipi?
We want to become innovative. We want to become creative.
Ungana nasi kila siku ya Ijumaa katika Undugu Leo na Undugu Matukio, ufahamu yote yanayohusu elimu humu nchini.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha 30% na 70% tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Karibu tena.
Serikali ya kaunti ya Machakos imezindua mpango wa huduma kwa vijana ili kuwasaidia vijana waliokosa nafasi za ajira na kuzama katika uraibu wa pombe na dawa za kulevya. Kulingana na gavana wa kaunti hiyo Wavinya Ndeti, serikali yake tayari imetenga bajeti ya mradi huo. Gavana huyo amefichua kuwa vijana waliozama katika ulevi watapewa kipaumbele katika kusajiliwa kwenye mpango huo.
Baada ya kutangaza nia ya kuanzisha mpango wa huduma kwa vijana, gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti sasa amefichua kuwa atakuwa anawapa kipaumbele vijana waliozama katika ulevi na matumizi ya dawa za kulevya katika usajili wa mpango huo.
Mtanikubalia kwanza hata ile cohort kwanza ya Machakos Youth Service nichukue hawa vijana wetu wako na shida. Allow me to save these ones that we are having a problem with.
Akizungumza katika mkutano wa kushirikisha umma katika marekebisho yaliyopendekezwa ya sheria ya kuwawezesha vijana wa kaunti ya Machakos, eneo la Kisukioni, kaunti ndogo ya Matungulu, gavana huyo amesema anapania kuwanasua vijana katika janga hilo la mihadarati na kuwapa nafasi ya pili maishani. Kulingana na Gavana Ndeti, utawala wake utahakikisha kuwa vijana wa kizazi kipya hawakati tamaa maishani na kurejea katika uraibu huo. Ametangaza kuwa ataelekeza sehemu ya bajeti ya kaunti kwa manufaa ya vijana wa kaunti hiyo.
We are going budget ya Machakos saa hii tunaenda kuiangalia vizuri and we are going to do kitu inaitwa positive discrimination. Lazima tuweke pesa kwa vijana.
Baadhi ya vijana kutoka wadi ya Matungulu Magharibi walikuwa wamehimiza Gavana Ndeti kuweka huduma za afya ya uzazi zilizo rafiki kwa vijana katika taasisi mbalimbali za afya za umma ili kuboresha matumizi ya mbinu za kuzuia mimba miongoni mwa vijana.
Tulikuwa tunataka mambo ya sexual reproductive health. Tunatumia Nguluni Health Center. No, we want a youth friendly desk kwa Nguluni Health Center. Number 2, tuna wale akina mama ulipea kazi kama CHVs. Lakini tunaona ni mama zetu. Saa zingine kitu kama condom distribution, hao ni vijana.
Hata hivyo, akijibu wito huo, Gavana Ndeti ametoa changamoto kwa vijana hao kujitenga na masuala ya watu wazima na kuzingatia kwanza kuendeleza masomo na taaluma zao ili kujijengea maisha ya usoni.
Maneno ya teenage pregnancy tuangalie bwana, kijana, msichana. Sasa tukizaa kuna shida. Hao watoto hatuwezi kuwapatia chakula, si ndio? Tunapatia mama zetu, baba zetu nini? Kazi, na wengine wamezeeka. Tufanye ile inaitwa kuabstain.
Naibu Gavana Francis Mwangangi amesisitiza haja ya wadau kushughulikia ongezeko la ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana, akionya kwamba hilo ni hatari ya janga linalosubiri kulipuka.
Naona, as a country we must rethink the issue of unemployment in this country. Na ndio maana nasema the same way Governor Wavinya is doing in Machakos, in our respective areas, ikuwe ni wadi, ikuwe ni sub-county, ikuwe hata ni kitaifa, tuweke wanarika wetu at the center of our decision making.
Wakati huo huo, kamishna msaidizi wa kaunti ya Matungulu Marianne Duati amelalamikia kuenea kwa pombe bandia eneo la Tala, akilaumu hali hiyo kwa kiwango kikubwa cha ulevi miongoni mwa vijana. Immaculate Karimi, Undugu TV.
Mamia ya wanawake kutoka Pastorate ya Iveti eneo la Machakos walijumuika kwenye kongamano la wanawake katika shule ya wavulana ya Muvuti, kaunti ya Machakos. Lengo kuu likiwa kuwahimiza kina mama kumgeukia na kumtazama Mungu, kwani ndani yake kuna neema tele. Akizungumza katika hafla hiyo, aliyekuwa mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Machakos, Daktari Susan Musyoka, amewahimiza kina mama kujiunga na vikundi mbalimbali pamoja na mashirika ya kuwekeza kama vile ABC Empowerment Sacco ili kujitegemea wao wenyewe. Kwa upande wake, Reverend Canon David Chengo akisema mkutano huo umekuwa manufaa makubwa kwa wanawake waliohudhuria.
Ni katika shule ya wavulana ya Muvuti ambapo mamia wanawake kutoka Pastorate ya Iveti eneo la Machakos walijumuika katika kongamano la wanawake. Akizungumza katika hafla hii, Reverend Salome Ndeti ambaye alisoma neno la Bwana kutoka kitabu cha Esther sura ya 4, akisema lengo kuu la mkutano huo lilikuwa kuhimiza kina mama kumgeukia na kumtazama Mungu, kwani ndani yake kuna neema tele.
Lengo kuu ni wamama kutazama na kumtazamia Mungu, maana kutoka kwa Mungu kuna neema iliyo kuu, neema ambayo itatutosha. Licha ya wakina mama kuwa na udhaifu mwingi, Mungu wetu mwaka huu amenena nasi ya kwamba kuna neema ambayo itatutosha na tunaweza kuinuka kutoka katika shida zetu na Mungu wetu atatubariki.
Na wamama wanapochukua hiyo neno na kuiweka katika maisha yao, utaona ya kwamba itaweza kuwasaidia, maana wataweza kushinda zile changamoto ambazo wanakutana nazo kila siku na kila wakati.
Kwa upande wake mwakilishi wa pastorate hiyo Reverend Canon David Chengo akisema mkutano huo umekuwa manufaa makubwa kwa wanawake waliohudhuria, akisema ikiwa watafuatilia mafunzo waliopata katika kongamano hilo wataweza kunufaika katika familia na kwenye jamii kwa ujumla.
Wanawake wamepata nguvu kwa ajili ya hiyo neema, na bila shaka wameelezewa vizuri. Nilisikiza na nikaona wakifuatilia yale ambao wamefunzwa itawasaidia katika familia zao, katika vijiji ambapo wametoka na katika community zote zile ambao wametoka, itawasaidia.
Kile ambacho nime observe siku ya leo, nimeona attendance ya wanawake imekuwa wamekuja kwa wingi sana. Attendance imekuwa juu.
Aliyekuwa mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Machakos, Daktari Susan Musyoka, akiwahimiza kina mama kujiunga na vikundi mbalimbali pamoja na mashirika kujiwezesha kama ABC Empowerment Sacco ili kujitegemea wao wenyewe.
Tuko na SACCO ya ABC ambayo tunahimizwa sana tuwe members, ndio sisi kama kina mama tuwe economically empowered, ndio tuweze kufanya mambo yetu bila kutegemea wanaume wakati wote. Kwa hivyo sisi tunashukuru sana mafundisho ambayo tumefunzwa leo.
Ikiwa ni kongamano lililoandaliwa katika shule ya wavulana Muvuti, mwalimu mkuu wa shule hiyo akiwahimiza wazazi kushirikiana pamoja na walimu ili kuhakikisha nidhamu ya wanafunzi ambayo imedidimia inadumishwa.
Wakati tumetuma mtoto nyumbani, tunaomba wazazi mtusaidie, shika mtoto pande yako na mimi mwalimu nishike mtoto pande yangu. Ndio nikikwambia huyu mtoto alifanya hivi na hivi na hivi, usikane kwanza, kwa sababu hujasaidia mtoto.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Upanzi wa miche ya matunda ni mojawapo ya biashara iliyonogea sana nchini na kuwainua wakulima wengi na pia kuwanufaisha wananchi kujiajiri bila kutegemea serikali. Upanzi huu pia huhakikisha taifa linazalisha matunda kwa wingi na pia kuboresha hali ya mazingira kwa kuleta hewa safi. Tunaangazia kwa undani upanzi wa miche aina ya citrus iliyopandikizwa kutoka kwa mkulima Pascal Kisongoa kutoka eneo la Nziu, kaunti ya Makueni.
Kwa kila mti uliokuwa lazima kuna chanzo chake, kutoka kuoteshwa mbegu zake mchangani, kumea na hata kukua kadri miaka inavyosonga. Katika eneo la Nziu, kaunti ya Makueni, tunapatana na Pascal Kisongoa anayejihusisha na ukulima wa matunda aina ya citrus.
Sisi ni wakulima wa matunda aina ya citrus.
Pascal anasema kuwa chanzo cha miti ya matunda aina ya citrus huanza kuoteshwa kutoka kwa mbegu za ndimu, akifafanua kuwa mbegu hizi hupatikana kutoka kwenye tunda lenyewe lililokwisha kukomaa vizuri na baadaye kuanikwa juani mpaka pale.
Zitakapokauka vizuri huchukua siku 2 hadi 3 hadi kufikia kukauka, na hapo zinakuwa tayari kupandwa kwenye kitalu kilichotengenezwa kwa mchanga finyu na kuchanganywa na mbolea.
Tunaanza kutengeneza kuotesha mbegu za ndimu ambapo ndo tunapata zile original mbegu. Tunaenda tuna prepare a seed bed. Alafu katika ile harakati ya kuprepare seed bed, hapo ndo tunaenda tunachukua mbolea, tunachanganya na mchanga kidogo, alafu changarawe. Tunatengeneza seed bed ya mita 1, unagawanyisha mitaro mitaro at a distance ya around 10 centimeters apart. Alafu unakuja una place mbegu zako zenye umetoa kwa ndimu.
Mbegu hizi huchukua jumla ya siku 21 kumea kutoka mchangani, huku mkulima akitakiwa kuitunza kwa muda mwingine wa siku 21 ndiyo kukomaa vizuri, na baada ya miche kufikia kiasi cha sentimita 3 hadi kufikia sentimita 5, miche ihamishwa kwenye pakiti zenye udongo wenye mbolea ya kutosha na kuwekwa kwenye kivuli.
Katika seed bag unaenda unachukua hiyo mfuko unaijaza na forest soil. Alafu kisha ijaza unakuja unaiweka maji, unaiweka maji, ikishaloa unakuja unapanda hapo miche zako zenye umetoa kwa seed bed.
Miche hii kama miti mingi ya matunda huvamiwa na wadudu kwa urahisi. Ni kwa sababu hii mkulima anatakiwa kuwa makini ili miche yake isianze kufifia. Mkulima akitakiwa kupulizia dawa ya kuwamaliza kabla ya kukomaa.
Inahitaji maji kulingana na venye hali ya anga iko. Wakati wa jua itabidi unyunyuzie mara 2 ama 3 kwa wiki. Siku zenye hakuna jua hata unaweza nyunyuzia mara 1. Alafu kuna magonjwa tofauti tofauti kama vile powdery mildew, kuna blight.
Baada ya miezi 3 katika paketi hizi, miche hii huwa tayari kupandikizwa, hivyo mkulima akitakiwa kukata kijiti kutoka kwa mitunda ya citrus iliyokomaa na kuhakikisha kuwa haina magonjwa yasiathiri mche wako ulio tayari kupandikizwa.
Hapo ndo utaenda uchague ile mti yako yenye iko haina magonjwa na haina wadudu. Ukate hapo scions zako, ukuje ugraft. Katika harakati za kugraft, utakuja ugraft, alafu after another 21 days mti yako itakuwa imeshika.
Pascal anasema kuwa mche mmoja wa aina ya citrus ukiwa umepandikizwa unauzwa kwa shilingi 200, wakulima wengi wakikujia shambani kuwapelekea sokoni na hata pia kuuza katika mitandao ya kijamii.
Mche mmoja wa pixie ukiwa umeunganishwa masandara, machungwa, kwa jumla tunauza 200.
Ushauri wa Pascal kwa yeyote anayetaka kujitosa katika kilimo hiki ni kuwa na bidii na pia kuhakikisha kuwa anakuza miche mizuri.
Itakulipa. Ni ukue tu, ukue na products mzuri.
Fredrick Wambua, makala ya Kilimo na Undugu.
Nafunga na haya. Maafisa wa idara ya polisi walioshamiri katika mashindano ya Olimpiki jijini Paris, Ufaransa, wamepokelewa hii leo na kaimu inspekta jenerali Gilbert Masengeli na kupandishwa vyeo. Wanariadha hao Beatrice Chebet wameshukuru idara ya polisi kwa kuendelea kuunga mkono katika jitihada zao kuwatumikia Wakenya na pia kukuza vipaji vyao.
Chebet, congratulations. Wabarikiwe sana. It's a really good effort you've done to us. What I'll say, keep on keeping on. You train hard, and I'm so happy because it's a calling. It's a calling whereby you have to accept with the call and go out of your way. By doing so, training and coming up with Such a marvelous, sterling performance in the operation or in the Olympics that has just ended.
I just want to say thank you for everyone. Thank you for Athletics Office for your support. Without you, singekuwa hapa. Pia ningependa kusema asante pia kwa ile chance yenye mumetupea as athletes to go out, go and participate, because sisi tunafaa kuwa kazini kuhudumia wananchi huko nje, but that chance yenye mumetupatia, we go and to our camps and train. So kitu yenye nataka kuambia tu, we will not disappoint you.
Dakika ni 34 na sekunde za kuhesabu kwa ajili ya sekunde zile ambazo zimeweza kusalia ili niweze kufunga kazi. Niruhusu niweze kusoma jumbe hii mbili. Natazama nikiwa upande wa Loitoktok, huyu ni David Lumayani, asante. Mwingine anaitwa nani? Bila mimi kutazama Undugu TV mimi hujihisi mpweke. Huyu ni Wycliffe Ongeri kutoka upande wa Athi River. Usijihisi mpweke, lakini endelea kutazama runinga ya Undugu. Nafungia kazi hapo. Imekuwa ni furaha yangu kwa kutazama kwako habari hizi za Undugu Leo na Undugu Matukio. Tulianza siku ya jana, tumetamatisha siku hii ya leo. Tupatane tena siku ya Ijumaa kirithia Maulana. Mimi nimekuwa wako Zablon Macharia. Kuwa na usiku mwanana usiokuwa na usumbufu wa umbu. Kwa heri.